Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Sema kila kilichozaliwa na Mungu, kwa sababu kimezaliwa na Mungu, kinaushinda ulimwengu. Mimi nimezaliwa na Mungu, na kwa sababu nimezaliwa na Mungu ninaushinda ulimwengu. Sura ya 4 mstari wa 4, yeyo Yohana wa kwanza, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, manake mmezaliwa na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Sema mimi ninatokana na Mungu, nimezaliwa na Mungu, na kwa sababu hiyo ninaushinda ulimwengu na mambo yake. Kwa nini? Anasema mnapozaliwa na Mungu, moja ya kitu ambacho kinatokea ni kwamba Mungu anakuja kufanya maskani ndani yenu. Kwa hiyo mstari anasema mmewashinda kwa sababu aliyeko ndani yenu ni mkuu kuliko aliyeko ulimwenguni. Anaongelewa shetani hapa, aliyeko ndani yako. It is interesting, anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda. Hasemi mtawashinda. Na anasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Like hali yake masaa 24, hicho kilichozaliwa na Mungu hali yake ukikiangalia kipo kwenye hali ya kuushinda ulimwengu. I will teach you about these things some days ahead. So he says, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Anasema imani yako ndiyo kushinda kuushindako ulimwengu. As long as unayo hiyo imani, ndiyo ushindi wako. Sema imani yangu ni ushindi wangu. Brothers and sisters, imani yako ni ushindi wako. Ndio maana kama kuna vitu adui atang'ang'ana visiweko kwenye maisha yako au visiwe imara, basi ni imani yako. Kwa nini? Kwa sababu imani ndiyo kushinda kwako kuushindako ulimwengu. Anasema this is the victory that overcomes the world, even our faith. My faith is my victory. Anasema na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, au na huu ndio ushindi dhidi ya ulimwengu, hiyo imani yangu. My faith is my victory. Imani yangu ni ushindi wangu. In other words, hauwezi kushindwa kwenye jambo ambalo una imani ya kushinda kwenye hilo. It doesn't matter matokeo yanaoneshaje saa hii. According to the scriptures, imani yako ndio ushindi wako. So ukiwa na imani juu ya jambo, una ushindi juu ya hilo jambo. Ukiwa na imani ya uzima na afya ya kiungu ndani yako, hiyo imani ndio ushindi wako juu ya magonjwa. Hata kama hiyo imani imejengeka ndani yako ukiwa kwenye kitanda cha hospitali, bado unaonekana mwenye kulemewa na magonjwa. The Bible tells us imani yako ndio ushindi wako. If you have faith, you have the victory. If you have faith for it, you have the victory for it. Your faith is your victory. Anasema imani yako ndio ushindi wako. Ukiwa na imani juu ya jambo, una ushindi juu ya hilo jambo. Unataka kushinda nini? Ushindi wako juu ya hilo jambo unaanza na wewe kudevelop imani juu ya hilo jambo. Sit down, kaa na neno la Mungu katika hali ya kutafakari, katika hali ya maombi. Imani yako ikijengwa juu ya jambo, umepata ushindi juu ya hilo jambo. Brothers and sisters, hashindwi mtu mwenye imani. Hashindwi mtu, it is not possible. Your faith is working. Anasema this is the victory that overcomes the world. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Imani yetu ndio kushinda kushindako ulimwengu. Imani yetu ndio kushinda. You have faith, you have the victory. Maadamu kunayo imani ndani yako, hata kama ndio unaelekea shimoni, dakika zako za mwisho, ndani yako endelea kukumbuka, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Hii imani yangu. We don't lose in faith. No, we don't. Hasemi imani itakupa ushindi, anasema imani ndio ushindi. Anasema this is the victory, our faith. If you have faith for it, you have it. If you have faith for it, you have it. One thing about faith ni kwamba imani inaweza hata kukupa ambacho unahitaji ili upate unachotaka. Imani inaweza kukupa unachohitaji ili upate unachotaka. Kuna unachotaka, kabla ya kukipata kuna unachohitaji. Waebrania 11 mstari wa 11 anasema kwa imani hata Sara mwenyewe Alipokea uwezo. Sema alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Lengo ni kuwa na mimba, lakini hauwezi kupata mimba mpaka umepata uwezo. Anasema imani ilimletea uwezo. You didn't see that. Did you see that? Alihitaji uwezo ili kupata mimba. Kwa imani Sara akapata uwezo wa kupata. Wakati mwingine matokeo unayoyataka yana demand uwe na vitu fulani ndani yako ambavyo havina. Bro, kwa imani unaweza ukavipokea. Kwa imani unaweza ukapata hekima ambayo hauna leo, ambayo inahitajika ili uweze kuwa na aina fulani ya matokeo. Kwa imani unaweza ukapokea kibali ambacho hauna leo, kinachohitajika ili wewe uweze kupokea matokeo fulani. The reason I'm emphasizing juu ya hili jambo ni kumaanisha kwamba kama imani inaweza ikanipa ninavyohitaji ili kupata ninavyotaka, manake imani ni jambo la msingi sana. Hamna kitu siwezi kupata nikiwa na imani, kwa sababu imani itaniletea hata vile vinavyotakiwa ili nipate vile ninavyotaka. If that is true, then imani ni ya thamani. I was driving to get yourself to this point. What is the value of faith? Thamani ya imani ni kile imani inaweza ikakupa, na hakuna ambacho imani haiwezi kukupa. Kwa katika vipaumbele vya nini ni cha thamani kwenye maisha yako, imani ilipaswa kuwekwa pale juu kabisa. So much so that maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwenye listi ya vitu vinavyokupa ujasiri juu ya kesho yako, unapohesabu, cha kwanza ulichopaswa kuhesabu pale juu ni kwamba hivi, nina imani, na kwa sababu nina imani ninajua nitafika napotaka kufika, nitafanya nayotaka kufanya, nitafanikisha nayotaka kufanikisha kwa imani, by faith. Anasema kwa imani Nuhu alimjengea Mungu safina. By faith. Ukiulizwa una nini, jibu nina imani, kwa sababu imani ni kitu. Anasema imani ndio ushindi wako wenyewe. Faith is the victory that overcomes the world. What do you have? I have faith. What about money? Not yet, but I have faith for money. What do you have? I have faith. What about connections? I don't have them yet. I don't have it yet, but I have faith. Ninayo imani itakayonipa connection. Are you with me, kanisa la Bwana Yesu? What about ustawi? What about kile na kile? Bado ninaweza nikawa sina hivyo vyote, lakini I have. And faith is the victory. I'm saying you are not disadvantaged if you have faith. Ndio unachojaribu kusema. Kuna wakati unaangalia maisha yako alafu unaona ni kama vile ulizaliwa upande wa hasara. Familia uliozaliwa, mazingira uliokulia, kila kitu kina scream hasara. Unatamani ungezaliwa kwenye mazingira tofauti, labda kwenye familia tofauti, labda kwenye circumstances tofauti. Why? You don't like where you are. Bro, katika Kristo you are never disadvantaged. In Christ you are never disadvantaged because Christ is your advantage. Are you hearing what I'm saying? Kristo ndio faida yako. Christ is my advantage. Na si ulipozaliwa mara ya pili ameanza kukuwezesha kuishi maisha ya ushindi ambao background ya kwenu isingeweza kukupa. Watu wa kwenu wasingeweza kukupa. Brothers and sisters, I hope you understand what I'm saying. Katika Kristo tuna advantage ambazo hamna kitu kingeweza kutupa hizo advantage za kuprevail kwenye maisha. In Christ, sema I am never disadvantaged.
Disadvantage.
Mwambie rafiki yako hauko upande wa hasara.
Hauko upande wa hasara.
Jiambie mwenyewe siko upande wa hasara.
Siko upande wa hasara.
Nikusikie, siko upande wa hasara.
Siko upande wa hasara.
No, hauko upande wa hasara. Kristo amekuleta upande wa faida na amekupa ushindi. Ushindi wako ni imani yako. Maadamu unayo imani, unao ushindi. This is the victory that overcomes the world. Our faith is that victory. Napenda neno anasema, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Maana yake ana acknowledge uwezekano wa kuwepo kwa mashindano, lakini anasema katika mashindano yote sisi tumewekwa upande wa kushinda kwa sababu tunayo imani. Anasema ninayaweza mambo yote. Kwenye Kiingereza akasema I am more than a conqueror. How is that? I am born on the other side of victory. Are you with me, Church of God?
Anasema we are more than conquerors. Ana acknowledge uwezekano, ushindani, upinzani, lakini anatuambia katika upinzani wote, katika upinzani wote, katika upinzani wote, katika upinzani wote, katika hali zote, katika mapito yote, katika magumu yote, katika changamoto zote, tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anayetutia nguvu. Somebody shout amen.
Amen.
My faith is my victory. Sitaona kushindwa, sitaona kupoteza, sitaona kuanguka, sitaona kurudi nyuma. Whatever happens, my faith is my victory. Somebody shout yeah.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Nimekuja nikuambie ishike imani yako, kwa sababu imani yako ndio ushindi wako. Ishike imani yako kwa sababu imani yako ndio mpenyo wako. Ishike imani yako kwa sababu imani yako ndio majibu yako.
Amen.
Hata usichokuwa nacho imani inaweza ikakupa.
Amen.
Kwa imani Sara akapokea uwezo wa kupata mimba.
Amen.
Upokee uwezo leo wa kupata unavyovitaka.
Amen. Amen.
Upokee uwezo leo wa kupata unavyovitaka.
Amen.
And again I prophesy in the name of Jesus.
Amen.
Haijalishi upo kwenye hali gani na ni dakika za mwisho kiasi gani, you are not losing, you are winning. You are not losing, you are winning.
Amen. Amen.
Maadamu unayo imani, unao ushindi. Anasema imani yetu ndiyo ushindi wetu.
Amen.
Wenye imani wapige kelele yeah.
Amen. Yeah.
Hallelujah. Be encouraged, my brother. Haupotezi hiyo vita, haushindwi hiyo vita. Sio kweli kwamba unaelekea mwishoni, sio kweli kwamba unaelekea shimoni, sio kweli kwamba ndio mambo yameshindikana.
Amen.
Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Hallelujah.
Yeah.
Imani yetu inaweza kufanya ambacho cheti hakiwezi kufanya. Imani yetu inaweza kufanya ambacho connection haiwezi kufanya. Imani yetu inaweza kufanya ambacho watu hawawezi kufanya.
Amen. Amen.
Anasema this is the victory, this is the victory, this is the victory, this is the victory, this is the victory.
Oh yeah.
Tuoneshe ushindi wako, imani yangu.
Amen.
Tuoneshe ushindi wako, nitawaonesha imani yangu. Tuoneshe kushinda kwako, nitawaonesha imani yangu. Maana imani yangu ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Amen.
Anasema msiogope, maadamu umezaliwa na Mungu. Nataka mjue kwamba aliyeko ndani yenu ni mkubwa kuliko aliyeko ulimwenguni, ni mkubwa kuliko aliyeko ulimwenguni, ni mkubwa kuliko aliyeko ulimwenguni.
Amen. Amen.
Biashara yako itaishi tena, ajira yako itaongezeka, utakuwa kila upande katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Greater is he that is in you than he that is in the world. If you are a believer, shout amen.
Amen.
This is the victory. This is the victory. Somebody shout, this is the victory.
This is the victory.
This is the victory.
This is the victory.
My faith.
My faith.
Brother, mbona hauonekani na huzuni wakati mambo yanaonekana kuharibika? Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, imani yangu. Oh mama, mbona hauonekani kama aliyechanganyikiwa wakati umepoteza mtoto? Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yangu. Mfanya biashara, mbona unaonekana na matumaini juu ya kesho wakati bado haujatoboa? Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo.
Imani yangu.
Show me your faith, I will show you your victory.
Yeah.
Nionyeshe imani yako, nitakuonyesha ushindi wako. Imani yako ndio ushindi wako.
Amen. Amen.
Nionyeshe imani yako, nitakuonyesha ushindi wako.
Amen.
Imani yako ndio ushindi wako. Sema ninaamini, kwa hivyo ninashinda.
Ninaamini, kwa hivyo ninashinda.
Hallelujah. Please be seated for a minute. Waebrania sura ya 10 mstari wa 35 mpaka wa 37. Basi msiutupe ujasiri wenu. Mwambie rafiki yako usiutupe ujasiri wako.
Kwa maana una thawabu kuu. Mwambie tena, kwa maana una thawabu kuu. Anasema maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Neno saburi hapo ni uvumilivu. Amen. Anasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Kwenye jambo lako, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Najua unamngoja juu ya ndoa yako, yeye ajaye atakuja na hatakawia. Najua unamngoja juu ya uchumi wako, yeye ajaye atakuja na hatakawia. Atakuja na hatakawia. Atakuja na hatakawia. Actually, ulikotoka ni mbali kuliko unakoenda. Umetembea katika imani na saburi na uvumilivu, usipoteze imani yako dakika zako za mwisho. He is about to show up. Somebody, are you hearing what I'm saying? Anasema yeye ajaye atakuja wala hatakawia. I was praying and preparing for this message na nikapata uhakikisho kutakuwa na uponyaji wa mioyo mingi sana kwenye hii ibada leo. And your faith is gaining life again. Are you hearing what I'm saying? So, what is going on here? Kuna kitu cha ajabu nimekiona kwenye mstari. Anasema basi msiutupe ujasiri wenu kwa maana una thawabu kuu. What? Anasema basi msiutupe ujasiri wenu au imani yenu, kwa maana huo ujasiri, hiyo imani ina thawabu kuu. Swali, kama ina thawabu kuu, wamefikaje mahali pa kujaribiwa kutaka kuitupa? Think about it. Mpaka mtume anawaambia imani yenu, ujasiri wenu una thawabu kuu, please ushikeni, msiutupe. Hawaoni thawabu ya imani, hawaoni thawabu ya ujasiri walionao, kwa sababu kama wangekuwa wanaona kusingekuwa na umuhimu wa kuwatia moyo wasiutupe. Mpaka wamefika mahali pa kushawishiwa kuitupa imani yao, kutupa ujasiri walionao, ni kwa sababu wametembea kwa imani kwa muda mrefu sana na hawapati matokeo ya imani yao. Wamemngoja Bwana kwa muda mrefu na Bwana haonekani kutokea. Na maandiko yanasema jambo linaposubiriwa kwa muda mrefu na lisitokee, moyo wa yule mwenye kusubiri unaanza kuugua, na matokeo ya kule kuugua, anafika mahali pa kuanza kuvikatia tamaa vitu alivyokuwa anavifanya kwa ujasiri hapo mwanzo. Hii ndio sababu kuna watu walikuwa ni wana maombi hodari, lakini kwa sababu ya kukosa majibu ya maombi yao, over a period of time wakajikuta wametupa maombi yao. Kuna watu walikuwa ni watu wa upendo, lakini wametembea kwenye upendo kwa muda mrefu, na matokeo wanayoyavuna kufuatia wao kuwa watu wa upendo yamewaonesha ni kana kwamba kwa kadri ya unavyoendelea kuwa mtu wa upendo genuine kutoka ndani, ndivyo utakavyozidi kuonewa. So wamefika mahali ambapo they don't care no more kutunza mioyo yao katika upendo. He is saying kwamba kuna vitu vina thawabu, lakini kuna uwezekano mtu mwenye navyo akafika mahali sio tu pa kuviacha, anatumia neno kuvitupa. Unatupa kitu kisichokuwa na thamani, hautupi chenye thamani. Wanafikaje hapo? Kwa sababu vime over a period of time wameshawishika kwamba no, labda tulidanganywa. Utamwambia mtu unahitaji imani ili kupata majibu ya jambo fulani, atakwambia what are you talking about? Habari ya imani nimejua miaka 15 iliyopita na nimesimama kwenye imani for 15 years. Utamwambia mtu jibu la hili jambo ni maombi, atakwambia saa, nimeanza kuomba kabla hujajua kuongea wewe. I've been praying for ages. And so we have people now ambao sio tu kwamba wamevikatia tamaa vitu vya kiroho ambavyo walikuwa wanavifanya mwanzoni, wamefika mahali ambapo mioyo yao imeingiwa na uchungu hadi kinyume na Mungu. Wanaweza kuwa wanaendelea kuja kanisani kwa sababu ndivyo walivyozoea maisha yao yote, lakini the truth, mioyo ya watu ina uchungu mwingi hadi kinyume na Mungu mwenyewe. It's as though Mungu amewageuka, kwa sababu watawaza na kuangalia ni nini ambacho tunapaswa kufanya ambacho hatujafanya. Believe me, kuna watu wamefanya kila unachojua kufanya, kila utakachowaambia wafanye wamefanya, na yet hawana majibu. How do you explain that? The reason I tell people, ukiona mambo yako yanakuendea kirahisi, usio mwepesi sana wa kudhani kwamba wale ambao yamewakwamia ni kwa sababu hawafanyi ambayo wewe unafanya. Ungeenda kupimwa kwenye vipimo vyao, ungegundua wewe uko baby class. Umeomba mwezi tu, Bam, jambo linafunguka. Kuna mtu kwenye hilo jambo yuko mwaka wake wa 17 leo anaendelea kuomba. Be very careful unapotoa comment zako juu ya mapito ya watu. Just be glad kwamba Mungu amekusaidia, umepata mpenyo wako mapema. Alafu chukua mzigo wa jirani yako uufanye kuwa ni mzigo wako. Kusema Mungu umenisaidia na sijatumia nguvu kubwa sana, siwezi kujivuna mwenyewe, lakini leo ninasimama kwa niaba ya jirani yangu ambaye ninajua kwa hakika anakuamini juu ya hili jambo. Help them kama ulivyonisaidia. Maandiko yanatufundisha kubebeana mizigo. Kama Mungu anakujibu wewe kiwepesi kwenye mambo ambayo mtu ana struggle, baada ya wewe kuwa umepata mpenyo, hekima si ni kwenda kubeba mzigo wake na kusimama nao mbele za Mungu ili akujibu wewe kwa ajili yake. Making sense? Praise the Lord. So the Apostle Paul anasema, hey, ninajua kuna kushawishika kuyakatia tamaa mambo ambayo mmeyashika kwa muda mrefu kama mambo ya maana: maombi, sadaka, imani, ukiri wa imani. But please endeleeni kuyashika kidogo zaidi. Kwa nini? Kwa sababu yana thawabu kubwa mambo haya. Leo kuna wazee, wanaweza kuwa sio wazee sana, mambo ambayo wewe yanakuexcite leo, umejifunza kuhusu ukiri wa imani, kwa una energy kubwa, unaongea imani, unafanya nini. Kuna wazee wanakuangalia hivi alafu wanasema tu, tuliwahi kuwa ambapo yupo huyu. Sir, what happened? Nini kilitokea? Imani yako imeenda wapi? Anasema kipindi chetu. Kwa nini sio sasa? That zeal for God, where is it? Bad things do happen to good people. So the apostle is saying, msiutupe ujasiri wenu, msitupe imani yenu, msitupe maombi yenu, msitupe ukiri wenu wa imani, mazoezi ya kiroho ambayo mnayafanya, msitupe ile ari ya kutaka kuwa watu wa upendo wa kweli, msitupe. Anasema hivi vitu vina thawabu kubwa. Inaweza kuwa haijatokea leo, lakini hold on to faith. Question, mbona haitokei? Kama ni kweli hivi vitu ukivifanya vinakupa matokeo, mbona nimekuwa ninavifanya na sioni matokeo? Could it be kwamba labda unaangalia mahali pasipo sahihi? Who told you it is not working? Inawezekana it is not working because you're saying kwamba it is not working. Did you get that? Unaposema imani haifanyi kazi, nani amekuambia haifanyi kazi? Inawezekana ni huko kusema kwako kwamba imani haifanyi kazi ndio inafanya imani isifanye kazi. Maintain ukiri wa imani yako. Endelea kusema kwamba imani yangu inanifanyia mambo yangu yote. Imani yangu ndio ushindi wangu. Bro, maintain your confession of faith. You're looking at the wrong things. Kwamba haukioni haina maana hakipo. Kwamba haukioni haina maana hakiumbiki ndani. Kwamba hakijatokea kwa nje ukakiona kwa macho yako haina maana hamna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu halidanganyi. Mungu akisema ukifanya hivi na hivi unapata matokeo haya, na ukafanya na ukaucheki moyo wako ukaona upo right na Mungu, amini alichokuambia Mungu. Yanaweza kuwa yamechelewa matokeo ya majibu ya kile ambacho ulikuwa unafanya, lakini haina maana kwamba ulichofanya kimepotea. And you know what? God delivers his delays. God delivers his delays. Inaweza kuwa imechelewa, lakini haina maana imekataliwa, kwa sababu Mungu hajui kuikataa imani. Anasema mkulima akipanda mbegu anaenda kulala, hakai pale akiangalia ile mbegu inaota saa ngapi, inaota saa ngapi. Kwa nini ana pumziko linalomruhusu hadi kwenda kulala? Ni kwa sababu anaamini sana katika kanuni ya kupanda na kuvuna. Imani yake juu ya ile kanuni inamruhusu kwenda kulala. Ukipanda imani yako, ukafanya jambo la imani, una practice imani, imani yako ikupe pumziko moyoni mwako. Believe kwamba imani yako inafanya kazi. Saa hii tunatakiwa tukikuangalia ama kukuuliza kuhusu kesho, uwe na ujasiri usiokuwa wa kawaida. Sio kwa sababu ya jambo gani, ila ni kwa sababu ya vitu vya kiroho ambavyo umekuwa ukivifanya kuelekea kwenye kesho yako. You so much believe katika hivyo vitu kiasi kwamba vimeweka ujasiri ndani ya moyo wako kwamba my tomorrow must be greater than today. Why? Kuna vitu nafanya, nimepanda mbegu zangu kwenye udongo na zile mbegu hazijafa. Nimekuwa nikifunga, nimekuwa nikiomba, nimekuwa nikitoa, nimekuwa nikitamka neno la Mungu, nimekuwa nikifanya kanuni za ufalme. I know kwa haya niliyo ambayo nimekuwa nikiyafanya, I can sleep. Ruhusu moyo wako uingie pumziko. Why?
A seed is sown. Mbegu imepandwa na itazaa tu, itazaa tu, itazaa tu. Hauna pesa leo lakini una amani moyoni. Muujiza wako bado haujatokea lakini una pumziko moyoni. Why? Unaamini sana katika kanuni ambazo umejifunza za ufalme, ambazo umekuwa ukizifanyia kazi kwa muda sasa. Mpanzi, mkulima akienda kupanda, anaenda kulala. Hawi na mawazo kama zitaota au hazitaota. Sijui utakufa ukiwa na hiyo tension na wewe ni mkulima. Why? Anaamini sana katika mbegu alizozipanda. Amini sana katika vitu unavyovifanya. Maombi yanafanya kazi. Kutamka neno, kukiri imani kunafanya kazi. Sadaka zinafanya kazi. You're not wasting your energy kwenye mambo ambayo umekuwa ukifanya. You're not wasting your energy. You're not. Adui asikwambie vinginevyo. Anasema yeye ajaye anakuja, hata kawia. Now, I want to ask you a question. Huyu shetani ambaye amekuwa anakusemesha kwamba hivyo vitu unavyofanya havina maana, havikupi matokeo, why does he care? Shetani anakuambia maombi unayoomba unapoteza muda, sadaka unazotoa unapoteza tu hela. Yaani shetani ameanza lini kukupenda kiasi hicho, kiasi kwamba hataki upoteze? I thought kama unapoteza ndo angekutia moyo uendelee kufanya, kwa sababu lengo lake ni uendelee kupoteza. Sasa inakuwaje anakuja kutaka kukutoa kwenye mambo eti kwamba you're wasting your time, you're wasting your money, you're wasting your energy? Ni lini wewe na shetani mmekuwa mabesti kiasi hicho kwamba anajali sana sasa kwamba usipoteze muda zaidi, usipoteze pesa zaidi, usijihangaishe na maombi? Kwa nini? Kwa sababu it is not working. Akili inaniambia shetani akianza kunikatisha tamaa kufanya jambo, inawezekana ni mimi ndo sijashtuka bado, lile jambo linaanza kuzaa matokeo, yeye inawezekana ameona na anataka kunitoa kwenye hiyo njia ili nisipate matokeo. Since when does he care that much? Mbona hakutoagi kwenye maisha ya dhambi? Kwamba we achana na hiyo dhambi, shetani we acha hiyo dhambi, hiyo dhambi itakupotezea muda. Anakutoa tu kwenye mambo ya kiroho ambayo maandiko yamesema yana faida. We naye tangu umeanza kuomba by now ungekuwa umeshapata matokeo. Achana na hivyo vitu vya kijinga hivyo. Kwa hiyo kweli na wewe unaamini kwamba ukiombaga hivyo kuna jambo linatokea. Shut up, get out of here. Shetani amekuwa mshauri. Acha hii. Since when? Akikukatia tamaa ni namna nyingine ya kukuambia endelea mbele. You're almost there. You're almost there. He is terrified. Anajua what is coming. Alishindwa kukuzuia kwenye kuvifanya. Sasa anataka kuzuia dakika za mwisho usipate matunda ya kuvifanya. We are smart. We are not ignorant of his ways. Sema na mimi, imani yangu inafanya kazi. Anasema kwenye Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9, just listen. Msichoke kutenda mema, maana mtavuna kwa wakati wake. So kuna mema wamekuwa wakiyatenda. Anawaambia msichoke. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati mtavuna. Ajabu ni kwamba hali ya kuchoka inaibukaga wakati mavuno yamekaribia. Achana na wale ambao wanachoka kabla hawajaanza. Waebrania sura ya 6 mstari wa 12. Anasema ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Kumbe ufuasi unahitaji bidii. Anasema mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Mstari wa 15, na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Andiko hili la Waebrania 6 mstari wa 12. Please get what I'm saying, it's very important. Hakuna aliyepata ahadi za Mungu zikijibiwa kwenye maisha yake kwa imani bila fakta ya uvumilivu. Kwenye maandiko wote unaowaita baba zako wa imani, kwenye maandiko kulikuwa na fakta ya uvumilivu, haikuwa imani peke yake. Think about it. Watu wa Mungu, kuna time factor inapokuja kwenye kupokea miujiza yetu kutoka kwa Mungu. Hii time inatofautiana tu. Kuna wengine inaweza ikawa ni swala la dakika kadhaa, lakini kuna time hapo katikati. Kuna wengine inaweza ikawahitaji wiki, miezi, miaka. Anasema waliozirithi ahadi za Mungu walizipokea sio tu kwa imani, lakini pia kwa uvumilivu. It is two things, imani na uvumilivu. Kama umechagua kuwa mtu wa imani kama walivyokuwa wao, usichague upande mmoja ukaacha mwingine. Chukua na upande wa uvumilivu. Maisha ya kutembea na Mungu kwa imani yanataka uwe na uvumilivu. Tumekiondolea hiki kizazi fakta ya uvumilivu, tumekibakizia imani inayoleta miujiza ya papo kwa papo, which is wonderful, lakini it is not all truth. Ukweli kamilifu ni kwamba kuna miujiza itatokea Papo kwa papo, baada ya kuomba, baada ya kutoa sadaka, baada ya kufanya nini. Lakini kuna miujiza mingi sana, kuna majibu mengi sana yatakutaka uibebe imani yako kwa uvumilivu kwa muda. Anasema kwa imani na uvumilivu walizipokea ahadi za Mungu. Imani na uvumilivu ni kama vile ni maneno mawili ambayo hayakutakiwa kukaa kwenye sentensi moja. Wengi wangetamani iwe ni imani na miujiza, ila maandiko yanasema imani na uvumilivu. Nisikizeni watu wa Mungu, hii generation inavyoenda, level ya uvumilivu inapungua sana. Ndio maana watu ni wepesi wa kukata tamaa kwenye maisha sana. Kitu kidogo tu hivi kikigoma, ameshakata tamaa. Kitu tu kidogo hivi kikishindwa kukaa vizuri, amesha give up. Nisikizeni vijana wangu, this is very very important. I'm really concerned na namna maisha yanavyoendelea sasa hivi sana. Watu wamekuwa ni wepesi sana wa kukata tamaa, kuacha, kwa sababu ameweka jitihada tu kidogo, mambo hayajatokea kama alivyotaka, anazira. Is that how life is? Wamechagua kuhusiana na Mungu kuwa ni Mungu wa miujiza ya papo kwa papo, which is possible. Believe me, kasome maandiko yako uone. Mingi ya unayoiita miujiza ilichukua muda. There is a factor ya uvumilivu, subira. Maandiko yanamwongelea baba yako wa imani. Baba yako wa imani anasema kwa kuvumilia akaipata ahadi. Mstari wa 15 anasemaje?
Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
Anasema Ibrahim aliipata ahadi kwa kuvumilia. Wengi tunasemaga aliipata ahadi kwa imani, which is true. Lakini hapa mtume anatuonesha haikuwa imani tu, anasema kwa kuvumilia. In other words, uthibitisho wa imani yako ni uvumilivu wako. Anasema kwa kuvumilia, kama ambavyo mahali pengi pamesema kwa imani Ibrahimu alipata. Hapa anasema kwa kuvumilia Ibrahimu alipata. Manake neno jingine la imani ni uvumilivu. Uvumilivu ni fakta muhimu sana inayoonyesha uhai wa imani ya mtu. Na huyu ni baba yako wa imani, alipata kwa kuvumilia. Wewe umeondoa fakta ya kuvumilia, unataka upate tu kwa sababu umesema Jehova ni El Shaddai. Ni lini mambo yaligeuka? Mungu akatuambia kwamba muondoe fakta ya uvumilivu. Haya maandiko tunayoyasoma ni Agano Jipya, sio Agano la Kale. Agano Jipya tunafundishwa uvumilivu kwenye imani. Kwa hiyo usiseme tu hatuhitaji kuvumilia kwenye Agano Jipya kwa sababu yote yalikwisha. Aliyesema yote yalikwisha ndio huyo amesema tuvumilie. Bwana asifiwe. Ongeza fakta ya uvumilivu. Na mara nyingine sio kwamba Mungu anachelewa, ni sisi ndio ambao tumekosa subira. Hatuna uvumilivu hata kidogo. Je, ajaye anakuja hata kawia. Watu wa Mungu, Mungu yule wa miujiza ya papo kwa papo, kuna wakati anaweza akachagua kuja kwenye muda ambao wewe usingetaka aje. Kile unachokiita kuchelewa. He can choose when to show up. Ni lini Mungu umeanza kumdictate wewe kwamba lazima iwe unavyotaka unapotaka? Tunapojifunza kutembea katika imani, mafundisho yanatuleta mahali fulani pa kuonesha kwamba we are in charge, which is true. Lakini tuko in charge mpaka umbali upi? Hauwezi kumharakisha Mungu. Ni ukweli mchungu, lakini it is what it is. Kwa sababu wakati mwingine sababu zake hata za hicho unachokiita ni kuchelewa, sio kuchelewa really. Hesabu zake zimeona ni vema jambo hilo likitokea kwa wakati huo kuliko kwa wakati ambao unataka. He knows better when to do what he wants to do. Please mpe Mungu nafasi ya kufanya anavyotaka. Mungu haumwendeshi kwa remote control. Naongea hivi ili kuleta balance kwenye mafundisho haya ambayo tunaletewa ya imani. Unaanza kuona ni kama vile anything can happen anytime, which is true again. But kuna nafasi ya Mungu mtawala kuamua nini kinatokea saa ngapi kwa namna gani anavyotaka yeye. Usimweke Mungu kwenye pressure. Sababu hii ni hatari, ni kwamba itauathiri sana moyo wako. Utashindwa kutembea na Mungu in the long run. Nyie mnasikia anachowaambia? Usipofundisha moyo wako kutulia na Mungu hivi, kumsubiri Bwana, kuvumilia, kungoja, utashindwa kutembea naye. God is not just your father, he is a king, and you don't command kings. Kings show up when they want to. They do it when they want to, how they want to. After all, mambo yote unayoyataka Mungu hafanyi kwa ajili yako pase, anafanya kwa ajili ya utukufu wake. Kama hesabu zake zinaonesha jambo hili likichelewa ndio litampa utukufu zaidi, si umpe nafasi alicheleweshe. Mungu wa miujiza ya papo kwa papo ni Mungu wa kusubiriwa pia. Kuna upande wake wa pili. Learn to wait on God. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, afya, ustawi, fedha. Wamngojeao Bwana. There is a factor ya kungoja. Wewe unajikuta unaomba, angalia unavyojichanganya kwenye maombi. Anasema Mungu wa Ibrahimu.
Mungu wa papo kwa papo, ninakuita Bwana wa majeshi, ndani ya masaa 7 jambo hili. Who are you talking to? Number 1, umemwita Mungu wa Ibrahimu. Ibrahimu kule atakuwa anashtuka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa papo kwa papo. Ibrahimu ataanza kusema, au hii version ya Mungu nilikuwa sijui. Nilisubiri miaka 25. Learn to wait. Chakula kizuri hakirashiwi kwenye moto, kinapikwa. Let God take his time. He is cooking stuff for you. Can you believe what I just said? Give him time to cook his stuff. Give him time. By the moment anakuja kudeliver hilo jambo linaloonekana limechukua muda mrefu, utamwambia Mungu asante kwamba ulichelewa. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kumwambia now it makes sense. Uvumilivu pamoja na imani. Umeshindwa kunivumilia hata lisali moja, ushaanza kusinzia. Hakuweza kukesha nami hata lisali moja. But you know, moja kati ya masomo ambayo ninayafundisha nikiwa najua yanafanya kitu kikubwa na maisha ya watu wake. This thing. I know so much is happening in your heart. So much is happening. I know that. Uvumilivu, imani pamoja na nini? Imani pamoja na nini? Hiki kizazi kinahitaji kujifunza kuvumilia. Hiki kizazi. Nyie vijana wadogo wadogo, nyie mnisikilize vizuri. Hapa hata sio mambo ya kiroho. Naongea tu maisha. Nyie mnaojiita sijui nini nyie. Nimeanza kujifunza kuto kuongea hivyo kwa sababu nimegundua sio, you're not that, you are Christians. You're sons in Christ. Usijigroup kwenye kakundi ka miaka. Wewe sio miaka. Ndio maana unaanza kuwa na akili za ajabu ajabu. Jifunzeni subira nyie. Watu mmekuwa wepesi sana. Jifunzeni subira. Mmekuwa wepesi mno. Yaani ka kitu kidogo tu hivi kashakukwaza. Hautafanikiwa kwenye haya maisha. Na huu ni unabii. Nakwambia kweli. Ukiwa mwepesi mwepesi hivi wa kugeuka geuka kitu tu Are you okay? Kafungua biashara tu kidogo, anasema ni mwezi wa pili biashara ieleweki. Mwezi wa pili tumwambie au tumwache? Mwezi wa pili anataka kukata tamaa biashara, miezi miwili anataka kukata tamaa. Kaajiriwa tu hivi, wamemsumbua tu kidogo, kashazira. Kama mambo yenyewe ndio mambo yenyewe hayo ndio. Ulitakaje? Are you the boss there? Hii generation na shida gani? Unataka kazini kwako wakuchukulie kama vile huko nyumbani kwenu. Yaani yule ni babako, ni mamako, si ndio? Hey, jamani tusimguse emotion zake, she is so sensitive. You're very stupid. Nakwambia kweli. Mwenyewe sasa ukimkuta I'm too emotional, stay there. Sawa? Kaa hapo hapo kwenye kuwa too emotional. By the time you're 70 years old, ndio utagundua kwamba ulipaswa kudeal na hizo emotions zako. Yaani unajua watu wanataka kuwa pampered. Yaani kule kazini bosi anasema hivi, hey, huyu msimguse huyu. Huyu ni mwepesi sana wa kughafili. Who do you think you are? Hii dunia ni kubwa sana kuliko wewe. Umeona ile kazi utaondoka wewe, alafu hakutabaki hata na pengo kama uliwahi kuweko. Kwa sababu kwenye kila nafasi uliyokalia wewe kuna watu 100 wanaitaka hiyo nafasi. This generation, watu wanazirazira tu kazi kirahisi. Yaani watu wanazirazira tu kazi kirahisi yani. Amezirazira tu. Sasa mi bwana nielekeze polepole mambo ya kunifokea. Huyu shida yake si kwamba ameajiriwa. Kwa sababu hata akifungua ofisi yake ndo atagundua wateja wanafoka kuliko mabosi wakati mwingine. Ushawahi kufokewa na mteja mpaka unasema kwani shida ni nini yani? Yani ni hela yako ambayo unaniletea. Yaani ni kana kwamba akikufokea anakutoboa sasa. Akishaondoka utabaki una matobo yasiyozibika. Hawezi kukaa kazini hivyo. Hawezi kukaa. You see, vitu ambavyo hatuviruhusu ni pale mtu anapoanza kukuvua nguo, kudhalilisha utu wako kwa sense ya, you get what I'm saying, right? That one, hapana. Anaanza kukunyanyasa, anataka kuteka advantage, akutumie kimwili, afanye nini? No. No, we don't do that. Oh, lazima ujue mahali pa kuchora mstari. Kusema sasa hii sio kazi. Huu ni ushetani. Yeah, unahitaji kuwa na confidence ya kuwakabili watu, kuwaambia mm-mm. You see, maandiko yanasema mwana-kondoo Yesu ni mwana simba pia. Anajua wapi pakuwa mwana-kondoo, anajua wapi pakuwa simba. Ndio maana Bwana Yesu alikuwa hajibu kila wakati. Mpaka maandiko yanasema yule mkuu aliyekuwa anahojiana naye akastaajabu kwamba hajibu chochote. Hivi unaelewa maana yake? Maana yake alikuwa anamprovoke kwa kiwango cha Bwana Yesu kuanza kuthrow tantrums, kujibu kivyo vyote kwamba we jiheshimu sawa. But he was quiet. Maandiko yanasema akashangaa kwamba hakujibu chochote. Kuna wakati hekima ya juu kabisa ya kukabiliana na adui ni kunyamaza, kuto kumjibu sawa na anachokusemesha. It's wisdom.
Kuna wakati mwingine hekima ya kukabiliana na mjinga ni kabla hajamaliza kumwaga ujinga wake, mbalansishe kwa hekima kabisa, lakini unambalansisha, unamkumbusha kwamba wewe ni mtu na utu wako. You need to have that courage ya kuwaface watu, kwa sababu nje ya hapo unaweza pia ukaonewa kupita kiasi. Mkazo wangu tu ni kwamba this generation sasa tumekuwa ni too sensitive. Yani tuko tunajali sana, yani kuto kuumizwa, tunajali sana kuto kuguswa, tunajali sana kuto kusemwa. Awareness ya haki yako inavyozidi kuongezeka isikufanye ushindwe kuishi na watu. Did you hear what I said? Umegombana na mume wako asubuhi, hata sio kitu kikubwa, kaongea tu kitu fulani hivi, umenuna mpaka anakuja baadaye ashasahau amekubebea na matikiti, hakumbuki, haelewi tu kwamba huyu mbona kama mchana nilikuwa namtumia message hapo, ila kwamba eti kuna tatizo. Kama ambavyo wewe mchana kutwa umekaa ukiona maisha yamekulemea, wanaume wote ni mbwa, kwa kitu ambacho mbwa mwenyewe hakumbuki. You're becoming too sensitive. Yani kakitu kadogo tu hivi, yani kakitu kadogo hivi, petty petty issues. Wewe sasa unanunia group lenu lile la darasani. Si kuna group works? Kuna mtu haongee na wana group wote. Nini? Kuna kitu walimfanyia. Hivi unajua inahitaji kuwa na moyo mgumu kiasi gani kutoongea na watu 10? Umewakazia, yani umekaza hivi, yani hutaki habari yani. If they can't respect me, no, you learn to respect yourself first. Watu wa Mungu, kukaa kwenye hali ya kukosa amani ni gharama sana. Kwa ukiona anayetakiwa kuja kusema I am sorry anachelewa, mwambie wewe nimekumiss. Japo umenikwaza. Sasa kweli kwamba unateseka, umemmisi. Nakwambia kuna mtu uongee naye huko kanisani, ukimwona anakuja hivi, wewe unapita hivi. Si mashetani hayo. Kwenye nyumba ya Mungu. Alafu unakuwa kwenye maombi, kila roho. Roho gani? Roho ni hiyo tayari ushaiona. What is hivi nyinyi unajua kuna watu wana vitu vya ajabu. Yaani hivi kanisani hivi anaweza anaona unakuja hivi. Anaona Apite zake azunguke hivi. I will never forget a day. Tulikuwa tuna serve meza ya Bwana hapa. Kuna mtu alikuja akaskip. Kwa sababu anaye serve meza ya Bwana anaishi naye. Ananena kwa lugha. Katoka huko, kachukua hapa. Mpaka leo nashindwa kuelewa sasa ule ni mwili wa Kristo. Walokole ananena kwa lugha. Hawezi kusamehe. Sasa unajua as a pastor now, like this is alarming. Like, hey, what is happening? Anasema hata mimi sijui baba. Hata mimi nimeshtuka. Wewe vipi? Ah, unajua we mtumishi wa Mungu. Kweli? Jamani, kama kuna watu hapa hamsemeshani, Mungu anasema hivi, semeshaneni. Ibada hii ikiisha, utakayemwendea wa kwanza tutajua kwamba ndio huyo ambaye mlikuwa hamuongei. Nenda muongee. Ibada hii msitoke kwenye ile lango lile hamuongei. Kwa sababu tunafundisha imani na uvumilivu. Kwa nini tunahitaji uvumilivu? Kwa nini inachukua muda kwa miujiza yetu kutokea? Then tutakuwa tuna I don't know. Kwa nini inachukua muda? Kwa nini kuna wakati miujiza inachukua muda? Sababu ya kwanza, sijui na sitawahi kujua. You see, watu wa Mungu, kuna vitu vitabaki tu kuwa ni mafumbo mpaka utakapofika mbinguni ndio utaelewa kwamba kumbe hii ilikuwa kwa sababu hii. Kwa sababu kwa bahati mbaya sana wakati mwingine Mungu atakaa kimya afu hata kwambia kwa nini amekaa kimya. Kwamba mwanangu, najua, naomba unielewe. Sometimes he doesn't do that. Kwa kuna wakati miujiza inachelewa. Niliuliza swali nikiwa kwenye ibada ya live ile ya online. Mtu mmoja akauliza, inakuwaje mtu hapokei uponyaji wake wakati ameomba, amefanya imani? Mnakumbuka lile swali? Amefanya kila kitu, how come hapokei? Kuna majibu ndo tunataka tujaribu hapa kuyaongea, lakini wakati mwingine sio hayo yote. We may never know, and it is okay not to know everything because you are not God. Are we clear? Ehe. Hauko in charge kama ambavyo natamani ungekuwa in charge. Kwamba kama ni hivi Bwana niambie. Who is Bwana? Huogopi? Unasema Bwana, unaelewa maana ya Bwana? Praise the Lord. Number 2, haijachelewa inahitaji tu muda. Haijachelewa inahitaji tu muda. Nimetoka kukwambia Mungu wetu ni wa papo kwa papo, lakini pia ni Mungu anayechaguaga kufanya apendapo, sio upendapo wewe. Ni Mungu wa kusubiriwa. I told you the other day, hata ungekuwa na imani kiasi gani, hauwezi kupata mimba leo na kujifungua kesho. Watu wa imani, yote yanawezekana kwa imani, si ndio? Ikiwa ni pamoja na kupata ujauzito leo na kujifungua kesho. Hauwezi kupanda miche ya machungwa leo alafu ukavuna kesho. Na hauwezi kusema Ile miezi 9 ya kusubiri mtoto aumbike ili azaliwe ni kuchelewa. Can you do that? No, you can't say that. Ni kwamba hili jambo linahitaji muda. Kuna vitu vingi si kwamba vimechelewa, ni kwamba vinahitaji muda. Yaani ndio huo muda ambao vinatakiwa vifanyike. I told you Galatia 6 mstari wa 9 anasema mtavuna kwa wakati wake, sio kwa wakati wenu. Wakati wake nani? Mungu. Namba 2, wakati wake hayo mambo mnayoyafanya. Kwa sababu mambo mnayoyafanya yana wakati wake wa kuanza kuleta matunda. Si ndio watumishi wa Bwana? Haui na stress kwamba mtoto amechelewa mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8. Ukweli ni kwamba hii ni miezi mingi. Ingeweza kuwa katika maamuzi ya watu, wangeamua mtu anapata ujauzito leo, anajifungua mwezi ujao. Kwa sababu it comes with a lot kuwa na ujauzito, right? Yeah, but you wait. Kwa nini? Kwa sababu najua hili limewekewa muda. Mambo mengi sana kwenye maisha yetu binafsi binafsi yamewekewa muda wa kutokea, na kwamba hayajatokea kabla ya huo muda haina maana yamechelewa. So I said number 2, kwa nini vitu vinachelewa? Ni kwamba havijachelewa, vinahitaji tu muda. Is that clear? Is that simple enough? Number 3, kukupa nafasi ya kufanya ya kupasayo. Kukupa nafasi ya kufanya ya kupasayo. Baadhi ya miujiza inaonekana kuchelewa kutuijia, kutufikia, na huko tunakoita kuchelewa ni Mungu tu anatupa nafasi ya kufanya yanayotupasa ili hivyo vitu vituijie, lakini pia vinapokuja vitukute tuko tayari. Wakati mimba inapotungwa tumboni mwa mwanamke, kuanzia siku hiyo mpaka mwezi wa 9, mwili wake mzima unaanza kurespond kufuatia kitu ambacho kimeingia ndani yake. Kunaanza kuwa na mabadiliko makubwa makubwa na mabadiliko madogo, yote kwa pamoja ni kwa ajili ya kuweza kuprovide kwa ajili ya yule mtoto mazingira yatakayokuwa faida kwa yule mtoto akiwa yuko tumboni, na hata wakati sasa ukifika wa kujifungua. Mwili mzima wa mwanamke unaanza kubadilika kuelekea siku ya kujifungua. Is that correct? Why? There is a seed that has entered a woman. Wakati mwingine ni kweli kuna kitu kimeanza kufanyika ndani yako hivi cha kimungu kabisa, lakini bado haujaanza kunyumbuka, bado haujaanza kujijenga kutoshana na kile ambacho kinakuja mbele yako. Lazima ujifunze kumatch matarajio yako na uwezo wako. Umeomba, umefanya matendo ya imani, na kwa hivyo una matarajio fulani. Yale matarajio anza kuyajengea uwezo, anza kujiandaa kama anayesubiri kitu fulani. Watu wa Mungu, katika ufalme huu wa Mungu tunasubiri sio passively, tunasubiri actively. Tunasubiri kwa kufanya. Watu wengi wanaposema nimemwachia Mungu jambo fulani, wanamaanisha nimemziria Mungu, sina nachofanya tena. Tafsiri ya kumwachia Mungu, tafsiri ya kumsubiri Mungu ni kuchukua nafasi yako ya uwajibikaji, kujiandaa kwa ajili ya haya unayoamini kwamba yanakuja kutoka kwa Bwana. Kuanza kujijengea mifumo yako ya maisha itakayotoshana na hiyo baraka mpya inayokuja. Imagine mzazi ambaye anatarajia kwenda kujifungua na hajawa akifanya maandalizi yoyote kwa ajili ya mtoto. That's a problem. Kwa nini mambo haya ya kawaida ya maisha hayatufundishi namna ya kurelate na Mungu? If you truly are expecting a miracle from God, itaonesha namna unavyojibeba, namna ambavyo umeanza kujijengea uwezo, namna ambavyo umeanza kujiupdatea mifumo yako ya maisha. Wewe ndo mtu ambaye unasema kuna kitu kinaumbika kwenye ulimwengu wa roho na kinaenda kutokea kwa ajili yako, lakini kitu pekee kinachoonyesha hilo jambo ni maneno yako peke yake. Hamna kitu unafanya kuelekea hicho unachosema kwamba kinakuja. No, it doesn't work like that. Kama kuna kitu unasubiri kutoka kwa Mungu, itaonesha namna unavyojiandaa na hicho kitu. I've told you, maandalizi ni sauti ya imani. Unapojiandaa ndio unathibitisha imani yako kwa Mungu wako kwamba ni kweli niko tayari kwa ajili ya jambo fulani. Ndio sasa mama mjamzito utaanza kuona kuna vitu anafanya pale nyumbani, kuna vitu anaandaa pale nyumbani. Hata siku yenyewe ya kujifungua hauendi tu na tumbo lako. If you are expecting, you should be prepared. Unatarajia nini kutoka kwa Bwana? Maandalizi yako mbona hayafanani na unachotarajia? Uko tu kuwatishia watu, unasema tutapindua hii nchi kwa ajili ya Kristo. Mtu anayeishi amekata tamaa, unamuona hajihangaishi na maandalizi ya chochote kijacho. So mwambie rafiki yako, matarajio yajengewe uwezo. Hachelewi Mungu, amekupa muda wa kujiandaa. Namba 4, right? Kujaribiwa kwa imani yako. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 anasema hivi, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo. Anasema tena, anarudia kwamba imani yako ina thamani kubwa kuliko dhahabu. Alafu anasema Kujaribiwa kwa imani yako. Imani yako inajaribiwa saa ngapi? Kama sio wakati ambapo umeiweka kwenye matendo ukitarajia itakupa matokeo fulani alafu haijakupa. Kabla mtu hajajaribiwa, kabla mtu hajawekwa kwenye vipimo vinavyoitikisa imani yake, kila mtu huwa anaamini kwamba yeye ana imani kubwa. Naomba mnisikilize vizuri, this is very important. Kila mtu anajihesabu kwamba ni giant wa kiroho. Akijikadiria mwenyewe anaona amefika mbali sana kwenye imani, yani level zake za kutembea na Mungu zimeshafika mbali sana. Itakuja kufahamika kama ni kweli au sio majaribu yakitokea yanayokuja kuilenga imani yake. You don't know how rooted you are in your faith in God until you're tested. Unaona hivyo ambavyo umeanza kumisbehave kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Hiyo ndo inaonyesha level yako ya ukuaji wa kiroho iko wapi kweli kweli. Haujui umekuwa kiasi gani kwenye eneo la upendo mpaka mazingira yatakapotokea yanayokulazimisha ufanye tofauti na moyo wa upendo. Uwe mtu wa visasi, uwe mtu wa kutokusamehe, uwe mtu, hayo mazingira ndio yanayokuja kukuthibitishia. Utakapo yakabili as though hayajatokea, we know you have grown. So your faith, kina cha imani yako kitapimwa imani yako inapojaribiwa. Na imani yako inajaribiwa, imani yako inajaribiwa matokeo yanapochelewa. Baada ya Ibrahim kuchukua upanga, yuko tayari kumkata mwanaye amtoe kama sadaka. Ndio Mungu anasema sasa ninajua ya kwamba unanipenda, unaniamini. Sasa ninajua. Manake kabla ya kujaribiwa mtu hawezi kuaminiwa. Na ni baada ya hiyo experience ndio unaanza kumuona Mungu anaanza kuingia agano na Ibrahim kana kwamba hawajawahi kuzungumza kabla. Anasema katika kukubariki nitakubariki hivi hivi vile. Why? Kwa sababu kuna jaribio Ibrahimu amelifaulu sasa linalomfanya aweze kuaminiwa. Brothers and sisters, kuna kiwango cha kuaminiwa hakiji tu kwa sababu umeokoka. Mungu anasubiri utakavyoitikia wakati wa majaribu yako ili ithibitishe kama unaweza kuaminiwa au la. Siko kumwambia Mungu Baba unaweza ukaniamini. Siko kumwambia Mungu kwamba Baba sitakuangusha. Sio kwa maneno, ni wakati imani yako inapojaribiwa. Na unaona hivi kuna watu mmekuwa mkifeli kila siku kwenye madarasa yale yale, na ndio maana hamwezi kugraduate kuingia kwenye level nyingine za kutembea na Mungu, kumexperience Mungu kwenye maisha. Kwa nini? Kwa sababu mnaangukia pale pale. Offense. Yani ni mtu ambaye unakwazwa kirahisi sana. Mambo yanapotokea vibaya tu hivi ushamkasirikia Mungu, ushajikasirikia mwenyewe. Bwana Yesu akasema heri mtu yule asiyechukizwa nami. Ni kweli huko magerezani Yohana, lakini linda moyo wako usiingie na kuchukizwa na mimi. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo kilele kabisa cha hayo mapito yote ambayo unayapitia ni adui kukuleta mahali ambapo utachukizwa na Mungu. Ndio mke wa Ayubu anamwambia Ayubu, mkufuru Mungu ukafe. Lile ndo jambo ambalo lilikuwa linatafutwa kwenye yale mapito yote ya Ayubu yale. Je, Ayubu atafika mahali pa kumkufuru Mungu? You know the pain, maumivu unayopitia, magumu unayokutana nayo, lengo sio tu kukuumiza na ujisikie vibaya. Lengo ni kukufanya ufike mahali pa kumkataa Mungu. That is what the enemy is after. Ndio ambacho adui anataka. Utakapojithibitishia kivitendo kwamba hauwezi kumgeuka Mungu kwa sababu mambo yameenda vibaya, then utajileta mahali ambapo unaweza ukaaminiwa na Mungu. Chochote kile Mungu anaweza kukuamini nacho. Akina Shadrach, Meshach na Abednego wakasema hatutaisujudia miungu yako e mfalme, kwa sababu Mungu anaweza kutuokoa. Lakini hata asipotuokoa, we will not bow. Think about it. Na wanakabiliwa na mauti mbele yao. Hata ungekuwa wewe ndio Mungu, unashindaje kuamini hawa watu na vitu vikubwa ambao hata mbele ya mauti hawako tayari kukukana? You see, wewe vitu vikienda kidogo tu hivi kombo, ushaanza kugeuka. Umemkasirikia Mungu, umelikasirikia kanisa. Tumekukosea nini tena mtumishi wa Mungu? Sisi mbona ni ndugu zako? Protect your heart. Are you hearing what I'm saying? Are you hearing what I'm saying? Mthibitishie Mungu kwamba unampenda for who he is, not for what he gives. Ndio maana wale wa vijana wa Kiebrania wakasema hivi, hata asipotuokoa hatutamkataa, tutaendelea kumwamini. In other words, hatupo naye kwa sababu ya anachoweza kutupa. Hata bila hicho, yeye bado ni Mungu wetu. Tunampenda the same, tunamwamini the same, tutaishi kwa ajili yake the same, bila kujali ametupa au hajatupa kitu gani. Brothers and sisters, imani yako inapojaribiwa, ni kweli inajaribiwa na unatizamwa. Usifeli. I know sio rahisi, lakini I'm saying unaweza ukafaulu hiyo mitihani.
Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Bwana Yesu. Hallelujah. Yeah. Yeah. I know kuna watu mnapitia mambo magumu sana. Wakati mwingine unaangalia maisha ya mtu hivi, umri wake na vitu anavyopitia is too much. Kama Mungu amekuamini kiasi cha kuruhusu hayo yatokee mbele yako, ni kwa sababu anaamini kwamba unaweza kushinda. Hallelujah. You don't know watu wangapi walikuwa wanamwamini Mungu kwa upaji kwenye eneo la fedha. Mambo yalipokaza sana, wakaona waanze kuiuza mili yao. Ila wanaiuza kwa heshima. Kwa hiyo inaonekana kama vile hawauzi, lakini ukweli ni kwamba wanaiuza mili yao. Kwa sababu kama umeanza kufanya ambavyo ulijiapiza kwamba hauwezi kufanya ili tu upewe hela, wewe unachofanya nini? Si ni muuza biashara, ni mfanya biashara, unauza mwili wako. Yaani wewe na kahaba yule wa kule barabarani tofauti ni location tu, na kwamba wewe umeanza kufanya ukahaba lakini bado unampenda Mungu ndani. No. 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 Pesa. Anasema ni kitu gani kitutenge na upendo wa Kristo? Ni vitu. No. You will not die kwa kukosa hiyo hela. Can you trust God mpaka dakika za mwisho? Hata mambo yanapoonekana hayaendi kutokea, unaona kabisa kwamba naenda kuangukia pale, lakini bado umeendelea kusema hivi, mimi nimechagua njia ya kumgoja Bwana. Nikianguka nianguke naye. Mmemwelewa ambacho mchungaji anasema? Wanafunzi mnanisikia? Mambo mengi yanaendelea huko vyuoni sasa hivi. Watoto wadogo lakini wanaishi maisha ya ajabu. Katoto kadogo hivi kanashinda na wababa, wababa literally. Sasa wewe hatukuombei, ni kwamba tu tutakushika siku moja. Sio umesema ni mshirika wetu? Iko tu siku, Mungu ni mwaminifu sana, tutakukamata na tutakubonda. What are you doing at your age? Wewe ukifikisha miaka 7 baadaye utakuwa umebakiza kutembea na nini? Na ng'ombe au? No, it's very sad. Katoto kadogo hivi kametembea na kila mtu duniani, watu wa kila namna kutoka kila mahali. Yaani ni kama vile ni kamishonari, kametumwa ulimwenguni kote kwa kila kiumbe. Yaani strange things. Hallelujah. Nini? Hana boom. Boom ni nini? Kuna watu wamesoma hawana hata bamu na wamemaliza na heshima zao. Yaani makaratasi yanakufanya ugombane na Mungu. Mtu tu anakupa makaratasi, anakutolea hivi kwenye wallet, anakupa makaratasi yanakufanya unagombana na Mungu. Meanwhile, Mungu ndo anatafuta mazingira kama hayo aone imani yako inaweza ikaaminiwa kiasi gani. Nimelala njaa katika imani. Uthabiti wa imani sio tu unatupa nini, ni hata pale tunapovikosa lakini bado tumebaki kwenye imani. Sasa huyu ni mtu wa imani. Kwa nini? Alitumia imani ikampa kile. Upande mwingine ni huyu ni mtu wa imani. Kwa nini? Kwa sababu alitumia imani ikashindwa kumpa lakini bado amebaki kwenye imani. Sema I am of faith.
I am of faith.
One more time.
I am of faith.
One more time.
I am of faith.
One more time.
I am of faith.
Praise the Lord. Did we understand mchungaji anachojaribu kuzungumza leo? Are you sure? Naomba niishie hapo.